Safari kwanza ilikuwa ni ndefu sana Mkule. Tumefika huku majira kama ya saa 4 kwa maana ndo tunaingia huku, na kwa mujibu wa mahesabu nilokupigia, maana yake tumewasili kama saa 7 za huku nyumbani. Kwa hiyo kwa mazingira yale ya kibinadamu kawaida, ukishaingia nchi ya watu saa 7 kwa saa zako za nyumbani, tayari mwili unakuwa umechoka kabisa. Safari ya Mauritania kutoka Tanzania ni safari ndefu kwelikweli, kwa sababu una masaa 7 kufika Uturuki. Uturuki unapumzika, una masaa 7 mengine kutoka Uturuki kuja Mauritania. Kwa hiyo si safari fupi, ni safari ndefu kwelikweli. Kwa hiyo baada ya kufika, kilichofuatia pale, ambao wachezaji waliweza kupata chakula na ambao hawakuweza kupata chakula walienda moja kwa moja kupumzika. Kwa hiyo programu nzima itaanza leo jioni majira ya saa 12 kwa saa za hapa, kwa sababu mechi itapigwa saa 1 kamili kwa saa za hapa na saa 4 kwa saa za nyumbani Tanzania.
Naam.
Na kwa mujibu wa kanuni za CAF, uwanja ukiwa ni artificial, kwa maana ukipata ile artificial pitch, kanuni inasema ukatrain kwenye uwanja huo kwa siku 2. Kwa hiyo leo tutafanya mazoezi ya kwanza saa 12 kwenye uwanja ule, na tutafanya mazoezi ya pili kwa maana ya kesho, ikiwa ni mazoezi ya mwisho sasa kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo naamini leo tutakuwa na session hiyo kiwanjani, lakini mchana patakuwa kuna program hapa ya recovery ya gym, tutakuwa na program nyingine ya video session, ila kwa sababu watu wamezoea kusikia mazoezi, basi mazoezi yana watu wanaamini kwenye pitch, lakini kwa maana ya program kamili tutakuwa na session tatu leo.
Ndio.
Kwa maana ya kwanza recovery kwenye gym, tutakuwa na session ya video gym, tutakuwa na session ya video, alafu tutakuwa na session ya kwenye ground saa 12 kwa sasa.
Okay. Ndio. Ndio. Okay, hali ya hewa ikoje yani ukilinganisha na huku nyumbani?
Tumefika jana na leo naona sio baridi ya kutisha, nyuzi joto 20, 24 sio baridi ya kutisha kompea na unavyokwenda labda Tunisia au Algeria. Ni hali ya hewa fulani hivi ambayo haina mabadiliko sana na ile ya nyumbani. Nyumbani kuna joto sometimes, lakini kuna hali ya hewa fulani ambayo iko normal, na ndio tumeikuta hapa kwamba sio joto sana, sio baridi sana, nyuzi joto 24, 25, 26 ni hali ya hewa normal tu ambayo.
Ndio. Okay. Okay. Ali, tulikuwa tunamalizia kuzungumzia hali ya hewa ya huko na unasema haina tofauti sana na ya nyumbani kwa hivi sasa. Kwa maana hiyo katika eneo hili hapa nadhani tutakuwa tuko vizuri.
Yes, hali ya hewa nimekwambia haina tofauti sana na Dar es Salaam, kwa hiyo ni hali ya hewa rafiki tu kwetu sisi. Kubwa ni maandalizi yetu sasa kiakili, kimwili na kiufundi kuelekea mchezo wa Al Hilal ambao mchezo umeshikilia pia hatima yetu kwenye safari yetu ya kuelekea robo fainali. Kwa hiyo hizo eneo tatu, kiakili, kimwili na kiufundi, ndiko ambako tunataka tuweke nguvu kubwa kwenye hizi siku 2. Mwenyezi Mungu atujalie tukapate matokeo mazuri.
Na kwa kumalizia, hali za wachezaji, fitness yao kuelekea katika mchezo huu, hapana shaka wote waliosafiri wako katika uwezekano wa kucheza.
Yes, kwa tulivyofika, kwa maana ya kama kuna mtu amepata shida kwenye safari, hapana. Namshukuru Mwenyezi Mungu wote, wachezaji, viongozi, wawakilishi kutoka kwenye wadau mbalimbali, TFF, wote tuko salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hitilafu yote ambayo ilijitokeza. Kwa hiyo tunaamini maandalizi ya leo yatatupa mwanga kuelekea maandalizi ya kesho ambayo yatatujenga utayari wa kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili inshallah.
Hamjashindishwa muda mrefu sana airport.
Ni taratibu za visa, nchi ambazo hizi unaingia kwa visa na inavyoonekana uwanja wao wa ndege, unajua hiki ni kisiwa Mauritania, kwa hiyo si kwamba wanapokea ndege nyingi sana nafikiri. Kwa hiyo taratibu zile ni taratibu za kawaida ambazo zamani ungeweza kuzizungumza kwa engo ya fitna, hujuma na nini, lakini ukiwa unasafiri sana unagundua kwamba sometimes timu mwenyeji inakuwa haina inachoweza kufanya kwenye taratibu za nchi husika, hasa hasa ukizingatia Al Hilal Omdurman pia hapa sio.
wao. Kwa hiyo kumekuwa na taratibu zile za visa pale, zimechukua muda kidogo, lakini sio taratibu ambazo unaweza kuziweka kama ni hujuma. Unajua, the more unazungumza hujuma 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 kwa vitu ambavyo ni vya taratibu za kimigration labda hivi na nini, unaanza kupandikiza negativity kwenye vichwa vya wachezaji kwamba wanaanza kuamini kwamba tunahujumiwa, tunafanya mizengwe, na unaweza kuwatengenezea excuse ya wao kutokufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini ni taratibu za kawaida ambazo zilikuwa zinachukua, sababu ndege ilikuwa ina watu wengi na muda huu labda watendaji wale hawakuwa wengi, kwa hiyo tulikaa kidogo pale kiukweli, lakini tumeshakaa. Kwa mfano Kongo tulikaa, Algeria tulikaa muda mrefu na nini, kuna ile kuzidi kuona watu hawafanyi huduma kabisa na nini, lakini walikuwepo, lakini crowd iliyoshuka ilikuwa kubwa na system kama ikawa inasumbua hivi, watu waende hivi na hivi, na visa ndio ilikuwa inalipiwa on arrival. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo hiyo, lakini taratibu za kawaida ambazo hazihusiani na hujuma kwenye michezo.
Basi si tukushukuru sana Ali, labda kama una sentensi moja ya maneno yasiyozidi 5 kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla kuelekea katika mechi hii.
Dua zao, maombi yao mashabiki wetu wa Yanga ni muhimu sana. Inshallah tutafuzu kwenda robo fainali.
Inshallah, inshallah. Asante sana Ali.
Asante.
Okay, hao ni wananchi Maulid.
Wananchi hao
Ya, ni maana wananchi.
masaa saa 3 tunapishana nao Mauritania. Kwa hiyo tueleza vizuri, game itakuwa saa 1 kwa saa za kule, sawa na saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki.
Yes. 4. Kwa saa za hapa nyumbani. Tunaanza na nani Job, kwako wewe? Mind you, lakini Manula hata angekuwepo bado hajasafiri.
Amesafiri na timu kwani? Sasa
Hajasafiri na timu.
Sumata angekuwepo ni ngumu.
kwa sasa hivi kwenye swala la goalkeeping kwa Simba haina discussion kama ilivyokuwa kwa Yanga. Yeah, haina discussion ya kwamba nani anaanza. Tayari preference ya kipa anayeanza inajulikana. Na very unfortunate watu wanaona kama vile kuna afya ya ushindani pale, lakini at the moment Kamara yuko kwenye form nzuri.
Okay.
Kwa hiyo sio rahisi kumdrop. Kamara atakaa golini, back four ni ile ile tu. Zimbwe, Kapombe, Hamza, Shemalon. Ngoma pamoja na mwenzake Kagoma.
Kagoma
Inabaki vile vile. Kibu Dennis, Jincheza wa Mpanzu, then hapo kati ya Ateba au Mukwala. Depend na yeye kocha. Ni pale ndo sehemu pekee ambayo unaweza kaitweak sasa hivi kuibadilisha kwamba unafanyaje kati ya Ateba au Mukwala.
Okay.
Kwa mechi hizi mbili hapa naona Ateba ndo ameanza, si ndio? Kwa hiyo unaweza kaenda kubaki naye tu yeye vile vile.
Ateba.
Yeah.
Okay.
Lakini mi I think ningeenda sijui na Mukwala.
Mukwala. Kwa nini?
Ningeenda na Mukwala.
Kwa nini?
Basi tu I feel kama Mukwala ni finisher mzuri kuliko Ateba. Kwa hisia zangu mimi au kwa mtazamo wangu mimi. Na sioni kama ni mechi ambayo itakuwa inahitaji sana mtu ambaye anatakiwa kae na mpira mbele afenyeje, rather than mtu ambaye anaweza akatengeneza mikimbio mizuri na kutumia nafasi chache zitakazopatikana ama zitakazopatikana. Sijajua kama zitakuwa ni kwa uchache au ni kwa wingi kiasi gani. Yeah, kwa hiyo.
Okay. Tarudi kwako MC Paul.
watakuwa away na muda mwingi watacheza match compact, hawatatawanyika muda mwingi wa mchezo, muda mwingi watakuwa very compact. Kwa hiyo ni rahisi baina mtu kwa mtu kuweza kulindiana mianya pale ambapo mmoja ametambukwa na mwenzie. Kwa hiyo ule ufinyu wa speed aliokuwa nao Debora Fernandes unaweza ukafichwa kwa namna hiyo hapo kwamba timu haitotawanyika, hawatacheza mbalimbali between them, kati ya mstari na mstari, lakini pia tunasema katika zile nusu nafasi ama zile spaces. Pia Debora Fernandes amecheza Angola kwa muda mrefu na hawa ni kama vile ndugu zake. Kwa hiyo nature of play, style of play ni rahisi zaidi kwake yeye kuweza kuisoma taswira nzima ya mchezo akiwa kwenye kiungo cha Simba na kuwa advantage kwa timu nzima. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, mbele ya Yusuf Kagoma, mbele yao Jean Charles Ahoua akisimamia mipango yote ya kikatili dhidi ya wapinzani wao, lakini pembezoni mwake Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis kama kawaida waanze, na Mkamerun Leonel Ateba kuongoza safu ya mashambulizi.
Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amefunguka. Umemsikiliza akifunguka mengi zaidi. Hii ni mara baada ya kikosi cha Yanga kutua huko Mauritania kukipiga dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani. Kubwa ni kuzihitaji alama tatu muhimu ambazo zitawafanya Yanga wawe katika nafasi nzuri ya kutengeneza nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi cha Yanga kimefika salama salimini huko Mauritania, na Ali Shabani Kamwe amezungumza kila kitu kipo sawa kwa upande wao, na leo wataanza sesheni yao ya mazoezi na kesho itakuwa ni sesheni ya mwisho ya mazoezi kuhakikisha kwamba wanajipanga vyema kwenda katika mchezo ambao ni siku ya Jumapili tarehe 12 weekend hii. Kila kitu kitaenda kuwa sawa kwa upande wao, lakini Yanga kilichowapeleka Mauritania ni kuzisaka alama tatu. Hadi hivi sasa Yanga wana pointi 4 tu kwenye kundi lao. MC Alger ana pointi 4, lakini Al Hilal huyo ambaye Yanga anaenda kukipiga naye ana pointi 10 ambazo kwa kiasi kikubwa tayari tunaweza kusema amekwisha kujiandikia nafasi ya kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Yanga wanazihitaji alama tatu muhimu mbele ya Al Hilal, sio alama moja ambayo inaweza kuwafanya Yanga wawe salama. Kama Yanga atapata alama moja itakuwa ni ngumu kwa upande wao kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wanahitaji kuzichanga karata zao vyema zaidi. Na ukitazama matumaini kwa upande wa Young Africans ni makubwa, morali pia ya wachezaji iko vizuri, wanautaka mchezo ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda hatua inayofuata. Umemsikia Ali Shabani Kamwe alichokizungumza, lakini tupe nayo tathmini yako pia kuhusiana na mbungi hii kuelekea Jumapili. Unadhani itaenda kuwa ni mchezo rahisi ama mgumu kiasi gani kwa upande wa Young Africans, ukitazama Al Hilal ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.